Ukiona? Naona, nasikia au nini? Wewe. Wewe. Ndani kwangu.
Shoga yangu, yaani bora hata nilivyokuona maana huu mguu ulikuwa kwako.
Shoga yangu bila hata salamu.
Nimesahau shoga yangu. Nimekuja nitaka tuongee kuhusu ile jambo la mwenye nyumba yangu nataka kuniambia. Hebu nipe ubuyu kwanza.
Shoga yangu, una kifua?
Kwa nini siwe nacho kifua si ndio hichi au?
Friji lako linagandisha.
Au umesikia mimi friji langu bovu?
Mama mwenye nyumba yako ameathirika.
Ameathirika? Ameathirika kivipi?
Yaani namaanisha ana virusi vya ukimwi.
Unasema kweli?
Mbona hivyo shoga yangu, mbona sikuelewi?
Hamna.
Wewe Odo.
Hivi yale aloniambia shoga yangu yana ukweli ndani yake? Na kama ana ukweli, mbona mimi nimeshatembea na Monduli?
Kweli? Jamani, hata mimi mwenyewe mpenzi, yani siamini. Kwanza unajua ninavyokuangalia kwa usura, yani nilivyokuwa nakuangalia, sikutegemea hata kitandani kama utakuwa hivi.
Bwana wewe naye muongo.
Sio mwongo kweli tena baby.
Bwana usinishike.
Yani nikwambia ukweli, haya mambo unipa wewe, hata ule mshangazi wangu hayawezi hata kidogo. Kwanza alipokaa gogo lile, haki ya Mungu tena nakwambia, lile kitandani hata aliyawezi.
Muongo.
Yaani ndio hivyo tunaishi nalo basi kwa sababu kanipa hii nyumba.
Hivi mnachokiona? Naona, nasikia au nini? Wewe. Wewe. Ndani kwangu. Chumbani kwangu. Hivi kweli? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. We mtoto. Wewe unataka nini kwani? Eh? Yaani unafanya mambo yako ya kipuuzi, umeona haitoshi ndani kwangu, chumbani kwangu. We bazazi we. Ina maana umefanya uchafu wako wote, umeona haitoshi, bora ulete ndani kwangu, si ndio? Hivyo unanijua vizuri mimi wewe? We mtoto unataka nini nikupe? We binti unanijua vizuri mimi? Niangalie vizuri, unanijua? Takunyonga. Tena nitakupoteza, usicheze na mimi, umenisikia mtoto wewe? Halafu na wewe. We msukule unatikia ovyo kama sukule wewe. Unatikisa tikisa ovyo kichwa hujielewi. Unataka nikupe nini? Nimekupa nyumba, nimekupa mamlaka yote. Yaani kila kitu changu kinachoingiza pesa unasimamia wewe, nimekupa na mimi mwenyewe. Hujatosheka? Oya, unanipima mwanangu, si ndio? Naona unijui. Sasa nitakufurahisha, alafu na wewe. Wenyewe wewe usofadhilika wewe. Sasa subiri, mwana kulitafuta mwana kulipata. Tanyonga mtu sasa hivi, sitaki kupumbavu mie. Potea sasa hivi ndani kwangu. Sasa hivi nakunyonga, potea. Toka! Alafu na wewe. Wewe. Yaani wewe pumbavu wewe. Wewe.
Itakuwaje juu ya afya yangu? Na kama nimeambukizwa, nitakuwa mgeni wa nani? Ee Mungu nisaidie. Sijui nifanyeje. Ila huu ugonjwa siwezi kufa peke yangu. Nitafanya kitu juu ya wengine.
Mazoea takataka kama nyie. Na nisikuone tena nyumbani kwangu hapa. Umenisikia? Haya toka. Toka nenda bwana. Mwangalie kwanza chefu. Mmejaa kibao mjini hapa benteni kanisumbue mtu mmoja. Liangalie. Nataki mazoea na hivyo utakapofanya nafanya kama unijui. Kenge.
Basi sawa, ngoja mimi niende, tutaongea vizuri baadaye.
Hapo usijali. Sema nimeenjoy kweli siku ya leo.
Kweli.
Serious na kwa pia.
Ah, basi poa. Naomba unikumbatie.
Takosaje sasa swala kama hilo? Kwa hujazaliwa?
Ah, mimi naenda.
Hapo usijali. Sema nakuomba ukifika nicheki basi kidogo. Wewe. Chote hilo.
Odo,
Abe,
nilichokuitia hapa kwa jambo moja tu.
jambo gani hilo?
Unajua Odo, mimi nampenda sana rafiki yako Msomali. Kwa hiyo mimi lengo la kukuita hapa ukamwambia Msomali mimi nampenda sana, na akinikubalia mimi namuoa kabisa, namweka ndani. Mimi sichezei mwanamke, mimi nikipenda mtu napenda kweli na sijui kuchiti.
Lakini Yasi, kwa ina maana kuniita kote kule umekuja kunituma mimi nikakutongozea kwa Msomali. Kwa nini usingemfuata ukamuelezea mwenyewe hisia zako?
Odo, sio kirahisi hivyo. Mimi najua ni rafiki yake wa karibu sana, na nikikutumia wewe kwa ajili ya kwenda kumwambia maneno haya itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu hata ukiangalia mimi siwezi nikawa namsimamisha mitaani huko, sio vizuri. Alafu mimi sina mazoea naye kivile. Kwa hiyo kama rafiki yake na rafiki yangu pia. Kwa hiyo ukienda ukikaa naye chini, ukimwambia bwana Yasi kasema hivi na hivi, kidogo na wewe ukiweka vitu vyako pale.
Hapana, siwezi kufanyia hiyo.
Odo, mimi najua unaweza. Kwa hiyo mimi cha kufanya wewe nenda kazungumze naye, kamfikishie ujumbe niliokuambia. Mimi nampenda sana rafiki yako. Yaani niko radhi kufanya chochote kwa ajili yake.
Jaribu kunielewa na mimi. Yule ni mwanamke. Afu kumbuka unavyonituma hayo ni masuala ya mahusiano ya kimapenzi.